Habari yako mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi hiki kipya kabisa cha Mahanjumati. Na kupitia kipindi hiki basi mpenzi mtazamaji, utajifunza mapishi ya kisasa kabisa ya aina mbalimbali. Pia utajionea mwenyewe ubunifu wa mapishi ya aina mbalimbali kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Mbali na hapo pia utaburudika, lakini pia kuelimika kutokana na mapishi yote ambayo tunayaonyesha kupitia kipindi hiki cha Mahanjumati. Na kwa kukuletea yote hayo basi ni mimi Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Na kupitia basi kipindi hiki siku ya leo tutajifunza pishi ambalo linaitwa prawns fried rice na mahitaji yake ni kama yafuatayo. Unahitaji kuwa na mchele takriban vikombe viwili vya mchele, na tutatumia mchele wa basmati kama unavyoona. Kisha tutatumia mafuta ya kupikia, soya sauce pamoja na vinegar. Baada hapo unatakiwa kuwa na vitunguu maji vibichi kama hivi unavyoona, ambapo tutatumia upande huu wa green na white. Pande zote mbili tutatumia katika wakati tofauti. Na kisha unatakiwa kuwa na prawns ambao kama unavyoona hawa ni kiasi cha kilo 1 ya prawns, yani samaki kamba. Kisha unatakiwa kuwa na kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambao tayari umeshavisaga na kuwa paste. Tutatumia carrot pamoja na njegere, lakini carrot kama unavyoziona tumezikata cubes na cubes zake basi zinakuwa small dice. Na baada hapo njegere unatakiwa uwe umezishazichemsha tayari baada ya kuchanganya na vitu vingine, yani ziwe zimeshaiva. Maana kwamba njegere ni ngumu zaidi ya mchele, kwa hiyo unatakiwa uanze kuzi pre-boil kidogo kabla ya kuchanganya na wali. Baada hapo tunatakiwa kuwa na mayai ambayo tutatumia kiasi cha mayai matatu tu. Na kisha tutatumia spices zifuatazo kwenye chakula hiki. Na spices ambazo tutatumia basi ni kama zifuatazo. Unahitaji kuwa na bizari ya manjano, pilipili manga pamoja na chumvi. Hizo ndo spices pekee ambazo tutatumia kwenye pishi hili la prawns fried rice. Kwa hiyo nakusihi basi uwe nami kwa muda wote huo nusu saa, uone mwenyewe jinsi gani ya kuandaa pishi hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, leo tuko na pishi la prawns fried rice, na hatua ya kwanza tutaanza kuchemsha wali, ambapo kama nilivyokuambia mchele tunatumia takriban vikombe viwili, kwa hiyo maji tutaweka vikombe vitatu. Tutaanza kubandika maji ili yapate moto. Kwa tutaweka maji kiasi cha vikombe vitatu. Tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na mafuta ya kupikia tutaweka takriban vijiko viwili vya chakula. Tutaacha maji yanaendelea kuchemka, na baada ya kuwa yashapata moto basi tutaweka mchele na kuacha uendelee kuiva mpaka utakapokuwa umekaukia. Na wakati huo basi tutaanza kuweka marination katika hizi prawns, ambao utaweka tu chumvi kiasi cha nusu kijiko cha chai, pilipili manga kiasi cha kijiko kimoja cha chai, kisha tutaweka na vinegar kijiko kimoja cha chakula. Tutazichanganya vizuri kisha tutaziacha pembeni kwa dakika 5 tu ili zikolee chumvi na pilipili manga. Kwa tutaziweka pembeni zinaendelea kukolea viungo. Tutaanza kuchop hizi vitunguu maji ambavyo kama nilivyokuambia mwanzoni tutatumia greens peke yake na white peke yake. Pishi hili unaweza kupikia kama nilivyokuambia na prawns, lakini kama unataka kubadilisha, badala ya prawns unaweza kutumia kuku ambao ni boneless, yani wale ambao wametolewa mifupa pamoja na ngozi. Kwa unatumia ile minofu peke yake, utaikata style ya cubes ama julienne, na marination yake ni hiyo hiyo, ambapo tutaweka tu chumvi, pilipili manga na vinegar. Kwa badala ya prawns Unaweza kusubstitute na kuweka kuku. Kwa sasa basi, mpenzi mtazamaji, tupate break fupi na tukirejea tutaendelea na pishi letu hili la prawns fried rice, ambapo kama ulivyoona tayari tumesha marinate prawns wetu wanaendelea kukolea viungo na maji ya wali yanaendelea kuchemka. Kwa hiyo tukirejea basi tutaendelea na matayarisho.